Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania. Fedha zililiwa na mafisadi. Mafisadi wamefanya ya ajabu mno katika nchi yetu. Ni ovyo kweli. Na hili nataka niwaambie kwa udhati bila uoga wowote. Nchi hii ni tajiri ndugu zangu. Tuliomba fedha kutoka Ubungo kwenda Kibaha kilomita 20. Tukawaomba wafadhili fulani, sitaki niwataje. Wametuzungusha zaidi ya miaka miwili na masharti, na ilikuwa barabara ya njia 4. Nikawaambia Wizara ya Ujenzi tunajenga njia 8 na tunajenga sisi wenyewe kwa hela yetu. Wametushangaa. Tukiamua tunaweza. Tumeamua kuhamia Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ambaye anatuambia sisi wakanda ile tuwe tunakaa kule kule kwenye Terminal 1 na Terminal 2. Amesahau kwamba yeye asubiri kwanza mpaka tutakapomaliza uwanja wa Msalato. Lakini ninapozungumza hapa tumeshapata fedha dola zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa sana wa Msalato. Lakini tumeshapata zaidi ya bilioni 410 kwa kuanza kujenga barabara ya kilomita 110 Euro Carriageway pale Dodoma. Tumeshapata fedha ya kuanza kujenga barabara kutoka Bagamoyo mpaka Pangani, ili watu watani zangu Wazaramo wao wanaamua kupitia Pangani au wapite barabara nyingine. Tanzania tunaweza. Miradi ya maji ningeitaja hapa ni ya mabilioni na matrilioni ya fedha. Arusha kuna mradi wa zaidi ya bilioni 520 wa maji. Kuna miji zaidi ya 27. Kuna trilioni 1.2 kutoka mkopo wa India kwa ajili ya miradi ya maji. Dar es Salaam hapa tumeanza kuboresha masuala ya maji. Tumebana mianya ya ufisadi ndani ya baadhi ya watendaji. Ndiyo maana ndugu zangu nawaambia hii si miujiza, ni kwa sababu serikali iliyopo imeamua kusimamia haki kwa ajili ya wanyonge. Napenda niwashukuru sana wanaonisaidia, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, madasi na Watanzania wote pamoja na wabunge na wananchi kwa hatua tunayoifikia hii.